Na tukisalia kwenye sekta ya elimu ni kwamba serikali sasa imeonekana kulegeza kamba kuhusiana na mgomo huo wa walimu kwa kutoa shilingi bilioni 13.5 kufanikisha nyongeza ya mishahara. Waziri wa Elimu Julius Ogamba amesema kufikia Ijumaa walimu watakuwa wamepata nyongeza ya Julai na Agosti, kama Melita Oletenges anavyoarifu.
Mzozo kati ya walimu wa shule za upili na serikali umezua hali ya atiati kuhusu elimu nchini na kuwaacha wazazi wengi katika njia panda. Hata hivyo, huenda kuna mwanga gizani baada ya serikali kutoa shilingi bilioni 13.5 kwa walimu.
In effect, therefore, all the major issues that had prompted strike notices have either been addressed or are lined up for effective and decisive conclusion within the shortest timelines.
Licha ya muungano wa walimu nchini KNUT kusitisha mgomo baada ya mazungumzo na serikali, muungano wa KUPPET ulishikilia kuwa walimu watasusia kazi hadi nyongeza ya mishahara na kupandishwa vyeo vizingatiwe.
We've shown the goodwill that we are concerned about their plight and we want to do the right thing by them. But they also need to go back to class because the students are sort of getting the short end of the stick when we are doing these negotiations.
Waziri pia alitangaza kwamba kufikia mwishoni mwa mwaka huu walimu zaidi wataajiriwa, akisisitiza kuwa serikali ina nia ya kukabiliana na uhaba wa walimu shuleni.
The 46,000 teachers are on course to be confirmed permanent and pensionable status by the government, and hopefully we'll be able to complete this by January 2025. So they should not be having any anxiety over whether or not they are going to be confirmed.
Waziri Ogamba alikuwa akizungumza katika kongamano la shule za kiufundi barani Afrika lililoandaliwa huko Naivasha. Melita Oletenges, Runinga ya Citizen.